Moza huenda akarudisha penzi ambalo tayari lilikuwa lishaingia mchanga. Hii ni baina ya Aslay na Tessy Chocolate. Ni kwa nini nimesema hivi? Kuna mastaa wengi sana wamejitokeza kuja kucomment au kushiriki kwa kuandika hisia zao kwenye ukurasa wa Aslay, na hii ni baada tu ya Aslay kushare video ikimuonyesha Tessy Chocolate pamoja na mwanae Moza wakicheza ngoma za Aslay, lakini mwisho wa video hiyo kuna ujumbe ambao Chocolate huyu Tessy ameamua kuambia mashabiki zake, lakini pia watu ambao wanaweza kuona video hii kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 ni siku kubwa kwa msanii wa Bongo Flava ambaye ni Aslay. Kutakuwa kuna siku yake ya kutimiza miaka 10 tangu ameanza muziki wa Bongo Flava. Sasa kile ambacho amekifanya Aslay ni kuchukua video ambayo Moza ambaye ni mtoto wake huyo pamoja na Tessy Chocolate, yani mzazi mwenza, wakiwa wanacheza na kusapoti kile ambacho anakwenda kukifanya baba. Sasa hii imeibua hisia za watu wengi sana na kutamani kuona kama wamerudiana hivi. Sasa nitakusomea baadhi ya comment ili we mwenyewe uweze kusikia na kujionea ni jinsi gani watu wanapenda kuona wawili hawa wakiwa pamoja. Lakini kabla sijafika huko, nikusomee kile ambacho alikiandika Aslay akiambatanisha na video hiyo ambayo unaitazama hapo. Aliandika hivi: embu msimuangalie Tessy Chocolate, nyie muangalieni huyo binti mrembo, sijui anaitwa nani, kama mnamjua mtagi please, kaua sana kwenye hii video. Shukrani bosi wa Momo, aisee, mmejua kuni surprise sana. Karibuni Warehouse, ni miaka 10 ya Bongo Flava icon Aslay. Utaona ikiwa ni imeambatana na promotion. Sasa twende kwenye comments ambazo watu wengi wamekuja kucomment hapa na wengi ni mastar. Nitaanza na huyu ni Nandy, yeye anasema kwamba nimefurahi sana kuona hii. Amefurahia sana kuona hicho ambacho kinaendelea hapo, na haswa zaidi akiwepo Tessy pamoja na mtoto wa Aslay wakisupport harakati za baba bwana. Huyu hapa Rayvanny anasema bring them back, warudishe. Unaona anatamani kama familia irudi na waendelee kama kile ambacho amekifanya yeye kwa Faima. Huyo anaitwa Dogo Janja anasema Moza huko alipo leo amefurahi sana. So utaona ni jinsi gani watu wamefurahia pia. Mwijaku huyu anasema I like it sana, fakamtaga Aslay hapo. Billnass kaja kuweka emoji hapa za kumaanisha kings, kaweka king watatu hapo. Kuna huyu ni Juma Jux kasema hii kubwa sana. Kuna huyu Ludiva anasema I love it jamani, mashara. Kuna huyu MC Garbi anasema family matters, family business, akasindikiza na emoji za kopa hapo. Kuna huyu Whozu yeye kaweka emoji za fire. Kuna Wopa kaja kuweka emoji za kopa kopa hapa. Kuna Jinako Jiwarawara yeye kaja kuweka emoji za kopa na kusema yes bro. Huyu Maua Sama kaweka emoji za kopa. Kuna Beka Flavour, utakumbuka alikuwa sehemu moja na Aslay, hawa ni washikaji kweli kweli. Kasema hivi, hii imeenda mkangafu, afu akanyosha mikono na fire, afu akasema Moza sasa. Kanyosha mikono akiappreciate kile ambacho amekifanya mtoto. Sasa kuna Juma Rukore hapa akasema safi sana na makofi mengi sana. Kuna huyu Karen Bunjuru, huyu ni mrembo kwake Juma Jux anasema goosebumps. Kuna huyu anasema nimefurahi sana kuona familia imekamilika, rudianeni bwana. Moza akafurahi sana, emoji za kunyosha mikono makopakopa, akamtagi Aslay na Tessy Chocolate. Huyo ni Dura Makabila, anatamani warudiane, yeye kaweka live kabisa. Kuna Masha Love hapa akamtagi Tessy Chocolate na kusema nimependa sana, nimependa, nimependa na wapenda. Amekubali hicho kitu, unaona. Kuna huyu Kitale anasema kubwa sana hii. Kuna Duravan kaweka emoji za kopa. Kuna Young Lunya kaweka big things. Kuna huyu Sud Brown kasema he mzee, he mapenzi moto moto. Kuna huyu Kamanda mzee Mkavu kasema mmesharudiana nyie, kasema na emoji za kopa, kasema God timing is perfect timing. Kamtagi Tessy Chocolate pamoja na Aslay. Kuna Dida huyu mtangazaji wa Wasafi ikasema emoji za kopa hapo. Kuna huyu Sky Tanzania kaeka awesome. Kuna huyu Kayumba kaeka emoji za kunyosha mikono na fire hapo. So watu wengi sana wameonekana kupendezwa au kutamani kuona Tessy Chocolate pamoja na Aslay wanarudisha familia yao na mwisho wa siku wanaishi pamoja, kwani wako na mtoto. Ni jambo jema hili pia. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Kama kawaida, na sisi issue tutaendelea kuifuatilia na tutaangalia, je, Tessy pamoja na Moza watakuwepo siku Hiyo ambayo Aslay anatimiza miaka 10. Tutapenda sana kuwaona pale. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.